Dozen Selection.
Hii ni Dozen Selection. Tuko zetu Songea kwenye Wasafi Festival 2023 na kwenye stage ametoka Ben Pol, ameua sana. Bro, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Eh bana, umeua sana.
Asante sana bro.
Taa zimezimwa. Bana, kuna mtu anakuja aitwa Ben Pol. Una miaka mingapi hujafika Songea?
Miaka kama 11 au 10.
Okay. Mara ya mwisho kuona una hit gani ambayo ilikuleta huku?
Mara mwisho ilikuwa ni tuzo, tour ya washindi wa tuzo mwaka 2012 kama sikosei.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay, bana noma sana lakini watu wameonyesha kwamba wamekumisi sana ise.
Yeah, nimeona mwenyewe nimeenjoy sana. Yani ile love, ile vibe ya watu walivyokuwa wananipokea, yani nimeenjoy.
Okay.
Kusema kweli nimefurahi sana, nashukuru sana.
Sawa. Lakini pia kutokuonekana sana kwenye show kama hizi hajakupa hofu, unajua zile kwamba muda mrefu sijaonekana kwenye stage za watu wengi kama hivi?
Hapana, mimi unajua hata kama japo sijakuja Songea muda mrefu, lakini nafanya kazi almost kila wiki.
Okay.
Kila wiki moja, wiki mbili lazima nifanye kazi Mwanza. Hivi karibuni tumetoka kwenye tour ya Darasa ya Mr. Burudani, tumeenda kama mikoa kama 6 hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo naifanya kila siku. Naweza nikaenda labda sehemu moja nikakosa kwenda muda mrefu, lakini kufanya kazi nafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Imekuwa nasikia pia story watu wanasema ni adimu sana kumpata Ben Pol sasa hivi. Anacheza na ndege tu.
Mimi nipo napatikana yani okay, labda kupatikana bila shughuli ndio issue.
Okay.
Lakini kupatikana katika mazingira ya kazi napatikana.
Okay.
Kikazi, jamii, nafanya sana shughuli za kijamii pia.
Okay.
Yeah, kwa nipo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni kama hizo shughuli za kijamii ni kama sawa unakutana na mashabiki zako na unasaidia watu na makampuni mbalimbali.
Yeah.
Story ni kwamba ni kama kuna pesa ndefu sana ambazo unachukua kule ambazo zinakuwa zinakufanya unaridhika sana kwenye muziki pia.
Hapana, yani kule siko kule kwa sababu ya pesa. Niko kule kwa sababu ya kuhudumia. Pamoja na kupenda kazi ya mziki, napenda pia kuhudumia, kusaidia jamii yangu kwenye changamoto mbalimbali.
Okay.
Unaona, pia mimi ni kijana, nimetoka kwenye maisha ya chini sana. Maisha ni changamoto nyingi. Kwa hiyo nasikia ule wajibu kwamba lazima nini mimi ni play, nichangie kwenye kuleta mabadiliko mazuri kwenye jamii.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna kitu ambacho unakifanya sana kila mikoa unapoenda. Ngoma yako Sofia. Ile mitaa ambayo ulihitaji ya Dodoma, ukifika sehemu fulani lazima utaje mitaa ya pale pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka watu wanakuwa wanajiuliza huyu ashakukaa huko ama nini? Inachukua muda gani kutaja mikoa, mitaa ya mji fulani?
Dakika 5 tu.
Okay?
Dakika 5.
Na uisahau.
Yaani siwezi kuisahau. Memory yangu inahifadhi sana.
Okay.
Yaani nikifika hapa sehemu, kwanza kitu cha kwanza nauliza hao watu waliojaa hapa wengi wametokea sehemu gani?
Okay.
Naambiwa hapa kuna watu hapa sehemu hii, sehemu hii. Nachukuaga sehemu 5.
Okay.
Kwenye Sofia ziko sehemu, yani kuna nafasi ya sehemu 4. Lakini nachukuaga sehemu 5 ili nikisahau moja zile 4 zinakuwa zinakava. Yeah.
Okay, hapo ni njia za kuwashawishi watu pia wajue kwamba Yesu ni rafiki yetu kabisa.
Yeah, ni muhimu kwa sababu unajua show lazima watu wawe sehemu ya hiyo show. Isikae kama umeenda kuimba kitu chako ambacho umekipanga nyumbani afu unaondoka. Yaani lazima watu wenyewe wajisikie kwamba na wenyewe ni sehemu ya hiyo show unayoifanya.
Okay. Sawa.
Yeah.
Sasa hivi ni kwamba kila mtu amekuwa akipania sana kwenye stage, anajua anaingia vipi kwenye stage ili aweze kuwa gumzo zaidi. Beni, kwako ni namna gani unajitengenezea kuwa gumzo kwenye stage yako?
Kitu cha kwanza, chochote nitakachokifanya, kama nitafanya chochote tofauti na kuuza sanaa yangu, nitajitahidi lazima mshabiki abaki na ile sanaa yangu.
Okay. Okay.
Nyimbo, ushairi wangu, uwezo wa kuwahusisha wao kwenye show yangu, quality entertainment, fun.
Okay.
Watu lazima waone kwamba wana have fun wakati wewe una perform.
Yes.
Hizo muhimu sana kuliko unaweza ukafanya vitu vingi, lakini kama watu hawa have fun, wanaona kama wako movie, wanaangalia movie peke yake, pia naona sio unyama sana. Lazima watu wa have fun, na watu wamekuja hapa wanataka ku have fun.
Yes.
So mimi nachozingatia sana hivyo vitu, lazima mtu a have fun wakati mimi na perform, lakini lazima nimwachie kumbukumbu kwamba huyu ni mwimbaji mzuri, ni performer mzuri. Lazima hiyo aondoke nayo nyumbani. Unaona? Yeah.
Sawa, time nyingine tunapiga story, tumalizie kwenye stage ipo Darasa. Mshikaji wako kabisa yani.
Yeah, family kabisa.
Tunaamini mna ngoma nyingi ziko ndani.
Yeah. Oya, ngoja, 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 ngoja.
Marembo na nishakuona wengi la.
Ngoja. Hapana, ngoja tuko kwenye kazi. Asante.
Naamini mna ngoma nyingi sana ndani.
Mwana tuna nyimbo nyingi tuna, in fact albamu yangu mpya ambayo inatoka mwezi huu mwishoni, Darasa ni executive producer.
Okay. Hey.
Ndo Director ndo mbeba maono wa uelekeo wa album, na imesharekodiwa, imeisha.
Okay. Okay.
Na pia ni ndugu yangu kabisa, tunaongea yani ni familia kabisa, unajua.
Okay.
Alafu tuna create sana pamoja pia.
Okay.
Yani is more than a brother, yani ni familia kabisa, yani damu yangu kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kweli ni damu yako kabisa. Kwa hiyo mwezi huu hapa tutapata albamu yako.
Yes.
Jina utupatie Dozen Selection.
Jina nitawapa very soon.
Okay.
Nitawapa very, very soon nitatoa jina.
Okay, sawa. Na ni kipi ambacho kinakushawishi kutoa album kwa sasa hivi? Kipi kinakushawishi zaidi?
Kwa sababu kulingana na kuwepo na kutokuwepo kwenye mziki, yani hapa katikati nimekuwa naingia toka sana kwenye mziki, naingia natoka, naingia natoka. Nataka niwape watu kitu kamili.
Okay.
Yeah, yani sio kwamba jamaa amerudi tena na amerudi tena ataondoka tena sasa hizi. Hapana. Nataka niwape package ambayo imekamilika, ina variety, aina tofauti tofauti, flavor tofauti tofauti, ubunifu tofauti tofauti, mood tofauti tofauti, ili watu waweze kuona kwamba okay, yaliyomo yamo, umeona, bado yamo, bado sana, ndio kwanza tunaanza.
Okay. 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 Kwani Ben wewe unawezaje? Yaani unakaa kimya kwenye game, unarudi bado uko vile vile mnoma kabisa. Unawezaje? Kuna watu wanashindwa.
Hapo juu kuna vitu kama viwili au vitatu. Kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unajua Mwenyezi Mungu akiamua anaweza akachukua nyota yake au hiyo shine yako, akiamua anataka anaweza akachukua tu.
Okay.
Unaona hapo tunamwachia yeye mwenyewe, amepanga, Mwenyezi Mungu amepanga kwamba kwa Ben Pol itakuwa hivi hivi ilivyo. Alafu pili, mimi muziki mbali na kufanya kama kazi, ni sehemu yangu pia, kimbilio langu pia la, yani la kupata wakati mzuri, unaona, kutoa ninachojisikia, kuenjoy maisha.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inanifanya kazi yangu inakuwa rahisi. Kwa hiyo ina maana mimi nakuwa sina motisha labda ya hela au chati au kutrend au nini. Kwa hiyo niko kwenye kitu ambacho nakiishi na kifurahia.
Okay.
Unaona, kwa hiyo hiyo inanifanya kazi yangu inakuwa rahisi. Yani hata kama sijachezwa kwenye redio miezi 6, hainisumbui kwenye kutunga kitu kizuri kingine cha kesho.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ina maana na ukiwa na moyo huo, ukiwa na hiyo passion, unakuwa unarudi, lazima utakuwa unarudi, lazima utakuwepo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante kwa time yako, lakini tunasubiri albamu yako pia.
Nashukuru sana sana.
Mashabiki zako unawaambia nini kwenye Dozen Selection?
Nachoambia, nashukuru sana kwa upendo. Bila mashabiki hata hii sifa ambazo napata hapa sasa za kuwepo kwenye game kwa muda mrefu nisingezipata. Heshima zirudi kwa mashabiki, lakini vile vile pia media, Dozen Selection na media zote mnachokifanya, tuna mahusiano mazuri sana na mimi nashukuru pia sana sana.
Okay.
Tuendeleze ushirikiano wetu na mimi nitaendelea kufanya kazi nzuri, tuzidi kujenga tasnia yetu.
Okay. Asante kwa time yako pia.
Asante sana.